Karibu tena mtazamaji, kabla ya kuingia kwenye sehemu ya mahojiano, tupate taarifa zingine za spoti kuhusiana na mashindano ya mchezo wa gofu ya Barclays Kenya Open yatakayong'oa nanga jijini Nairobi kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 26 mwezi Machi mwaka ujao. Yamepokewa udhamini wa shilingi milioni 50 kutoka kwa benki ya Barclays. Wakizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa mashindano hayo yanayotarajiwa kuandaliwa katika eneo la Muthaiga Golf Club kwa mara ya kwanza baada ya kipindi cha miaka 5, wadhamini wamesema kuwa wachezaji gofu 156 kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni watashiriki, huku Kenya ikiwakilishwa na wachezaji 26. Mshindi atatunukiwa shilingi milioni 3.5.
We remain as committed as ever to ensuring that this tournament is really a big success. And we see it really as actually bigger than just golf itself. I think this is a real opportunity for us to showcase what is actually happening in Kenya, showcase the great course that we have here at Muthaiga and the work that has been done over the years, and also showcase African golf, which might not be as well known in some of the other parts of the world.
I wish to assure you that Muthaiga Golf Club, the directors and the fraternity and the whole membership fully support the coming back of Kenya Open, Barclays Kenya Open Golf back to Muthaiga. Welcome and feel at home. We are there to serve you.
Everton walitoka nyuma na kuwaduaza Arsenal mabao 2-1 katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza iliyochezwa hapo jana uwanjani Goodison, nao Bournemouth wakawalaza Leicester bao 1 mtungi.
Sanchez. Arsenal have the lead. Ill fortune for Everton. Testing cross, guided in. One fullback tees up the other. Barkley again. Little higher, header down and in. Ashley Williams, first goal for Everton.
Smith is onside, chance here for Bournemouth. Afobe! Pugh! Oh, he's done it! Marc Pugh on his first Premier League start of the season.
Mshambuliaji wa Bayern Munich Robert Lewandowski ametia saini mkataba mpya na mabingwa hao wa Ujerumani hadi mwaka wa 2021. Lewandowski ambaye ni miongoni mwa washambuliaji hodari ulimwenguni alijiunga na Bayern mnamo mwaka wa 2014 kutoka Borussia Dortmund na akawa mfungaji bora msimu uliopita. Msimu huu amefunga mabao 11 katika Bundesliga. Mtazamaji, moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya mahojiano hii leo, ukifahamu kuwa taarifa yetu kuu ilikuwa inahusu swala la wauguzi kusitisha mgomo wao baada ya kuafikiana na baraza la magavana. Hapa studioni basi tuko na katibu mkuu wa chama hicho cha wauguzi Seth Panyako. Asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante.
Ulikuwa umekaa ngumu sana. Nakumbuka siku ya Jumatatu ukiwa hapa na Yvonne Okwara, ulikuwa umesisitiza kuwa huu mgomo hautasitishwa hadi wakati mtakapokubaliana.
Yeah.
Ni nini ambacho kiko katika mkataba huu?
Yeah, katika mkataba huo kitu muhimu ambacho tulikuwa tunauliza ni kwamba kuna ile kitu ambayo inaitwa recognition agreement. Huo ni mkataba ambao ni lazima mwajiri atie sahihi na chama cha wafanyakazi ndio kufungua sasa uwanja wa kufanya majadiliano yale ambayo inaitwa collective bargaining agreement.
Naam.
Tulikuwa tukifuatilia jambo hilo kutoka mwaka 2013 na mpaka leo tulikuwa hatujapata. Kwa hivyo hivi leo tulitia sahihi, tukaona kwamba tumepika hatua mbele, na kwa hivyo kuanzia Januari tarehe 1 mwaka ujao tutakuwa na siku 60 za kujadili hiyo Harmonized Collective Bargaining Agreement na tuimalize kwa muda wa siku 60. Kufikia tarehe 2 mwezi wa 3 hiyo CBA itakuwa imemalizika kulingana na vile tumekubaliana.
Naam, na jinsi ambavyo unasema ni masuala ambayo mlikuwa mmezungumzia mwaka 2013 na hadi sasa yalikuwa hayajatekelezwa. Ni nini ambacho kinawapa matumaini kuwa ifikapo Januari kuwa serikali haitageuka na kubadili mawazo?
Tumeona kwamba kuna hatua zimepikwa mbele na wao walienda pia mahakamani, na kuwaleta hawa serikali za kaunti pamoja haikuwa ni mchezo. Na pia tunaona katika mkataba huo vile tumetia sahihi, kuna mambo ambayo yalikuwa haikutufurahisha na kamati kuu ya kitaifa ilipokuja hapa Nairobi yaliangaliwa na serikali tayari ikarekebisha katika mkataba ambao tulitia sahihi hivi leo, ule wa kurudi kazini. Kuna mikataba mbili ambao tulitia sahihi leo, mkataba wa kurudi kazini na ule mkataba ambao unaitwa recognition agreement. Katika ule mkataba wa kurudi kazini kulikuwa na ile allowance ambao wauguzi walikuwa wamepewa ambayo ilikuwa inaitwa quantum. Tulipoangalia katika dictionary na mawakili wakatushauri kwamba hiyo inamaanisha kwamba hiyo ni ambao unalipwa kama damages. Kwa hivyo mwezi wa Julai mwaka ujao ingelipwa, alafu tunaambiwa kwamba kisheria hiyo allowance haingeendelea. Hivi sasa imerekebishwa, inaitwa Monthly Nursing Services Allowance. Kwa hivyo itakuwepo milele, haitatolewa tena. Hiyo pia tulirekebisha na tukatoa hiyo hilo neno inaitwa konda pia ikatolewa katika mkataba huo. Na pia ile kesi ambazo zilikuwa zimewekwa mahakamani na Council of Governors zote zimeondolewa katika mkataba huu ambao tumeweka. Tumesema pia kwamba wauguzi wote ambao wameshiriki katika mgomo huu hawataadhibiwa kwa vyovyote vile kwa mambo yote ambayo inahusiana na mgomo huu. Kwa hivyo kitu muhimu ambacho sasa kimeletwa kwa wananchi wa Kenya katika mkataba huu ambao unaitwa Recognition Agreement ni kwamba sasa wakati ambapo tunataka kushiriki mgomo, ikiwa utakuwepo, naomba Mungu usikuwepo, kwa sababu natarajia kwamba kama Harmonize CBA itafanywa katika vile tumeyakana na iweko, ninaona kwamba kwa mtu wa miaka 4 kutakuwa na usalama, kwa sababu sisi tutafanya mkataba wa CBA wa miaka 4. Hatuwezi fanya wa miaka 2 kwa sababu miaka 2 hawezi kuwa itaisha haraka.
Naam, na sasa hali itaimarika katika hospitali za umma vile ambavyo wauguzi wanarejea kazini, ilhali madaktari wamesema hawarudi.
Wajua sasa mimi naongoza wauguzi na nina haki kuzungumza mambo ya wauguzi. Sina haki yote kuzungumza mambo ya madaktari. Ile kitu ambao mimi najua ni kwamba wauguzi hawezi kufanya kazi bila madaktari vilivyo, lakini kuna zile services kidogo kidogo ambazo wauguzi wanaweza kufanya bila madaktari. Lakini itakuwa ni makosa kudanganya wananchi wa Kenya kwamba wauguzi watafanya kazi bila madaktari, haiwezekani. Isipokuwa hospitali zitafunguliwa kwa sababu kuna wale clinical officers, kuna hao wengine ambao wako kule watafanya yale majukumu ambao wanaruhusiwa kisheria, lakini hospitali haziwezi kufanya kazi vizuri kama madaktari hawapo.
Naam. Naam.
Sisi tunaomba kwamba serikali ya kaunti pamoja na serikali ya kitaifa waweze kuwafikiana na madaktari haraka iwezekanavyo ili warudi kufanya kazi hospitalini.
Naam, umetaja wale wengine ambao wanafanya kazi kama clinical officers na kuna mmoja hapa anajiita Ferdinand de Lesseps anauliza, wacha nisome vile alivyoandika. Anasema, "Please ask Panyako, what about other health workers? Are they also benefiting from this CBA?" Je, wanaotoa huduma za afya, wafanyikazi wengine wa afya watafaidi?
Wajua sisi tumetia mkataba baina ya serikali za kaunti 47 na chama chetu cha wauguzi. Kisheria hatuna ruhusa yoyote kusimamia wafanyakazi ambao si wanachama wa chama chetu, isipokuwa vile mimi najua katika utaratibu wa kufanya kazi katika sekta ya umma, tutakapofanya hii kitu tunaita harmonization, itafanya hiyo harmonization na itafanya kazi kwa wahudumu wote katika sekta ya umma, hata si wahudumu wa afya peke yao, kwa sababu hakuna vile wewe ukiwa katika job group moja, kama uko K, labda accountant ako K, wewe utapata mshahara tofauti na accountant. Najua kwamba katika kule kwetu nyumbani wanasema yana yani ratios, yani when a cow makes noise, inafanya kelele kwa ng'ombe zote, na ni ng'ombe moja imepiga kelele. Nasikitika kwamba wao hawana chama kamili ambacho kinawakilisha, na hiyo ndio shida ambayo ipo. Wangekuwa na chama kamili cha wauguzi na cha kuwakilisha hao, tungekuwa tunakaa kwa meza na hao, lakini najua kwamba yale tutapata hata wao watapata.
Naam, na kuna baadhi ya maeneo ambapo wauguzi walianza mgomo awali mapema zaidi ya kabla madaktari pia waende mgomoni. Je, wao nao wataweza ama watakingwa kutokana na kuadhibiwa kwa kufanya mgomo?
Yale mambo ambao sisi tumesikizana leo kwamba hakuna adhabu yoyote itatolewa kwa muuguzi yoyote ambaye ameshiriki katika mgomo.
Tumemaliza migomo yote hata ile ilikuwa imeanzishwa hapo awali, kwa sababu sasa tumefungua ukurasa mpya. Tuko na kurasa mpya, tuko na mawafikiano. Najua kwamba katika kaunti ya Nakuru kulikuwa na mzozo na tunataka tutatue mzozo huo kwa njia ya mazungumzo. Hatutaki migomo tena. Kulikuwa na mzozo katika kaunti ya Tana River na mimi mwenyewe nataka kufunga safari kuelekea Tana River. Ningependa sana kuchukua wakati wangu mrefu kuleta majadiliano na kuleta wafanyakazi na wale waajiri wa serikali za kaunti pamoja ili tuendelee mbele kuliko kupikana na kulumbana wakati wowote.
Naam, na kuna baadhi ya magavana ambao walikuwa wanahisi kuwa wewe kama katibu mkuu wa chama cha wauguzi humu nchini unasisitizia mgomo huu kwa sababu una azma zako za kisiasa.
Mimi sitafuti kuwa rais wa Kenya, isipokuwa niko na uwezo wa kuwa rais wa Kenya. Niko na tajriba ya kutosha kuwa rais wa Kenya. Ikiwa kama ningekuwa natafuta kiti cha urais wa Kenya, labda wangesema kwamba mgomo huo ni kwa sababu natafuta kuwa rais wa Kenya. Sidhani kama madaktari pia wameshiriki mgomo kwa sababu wanataka kuingia katika siasa. Tunajua kwamba viongozi wafanyakazi kote duniani wamekuwa washiriki wakubwa na washikadau wakubwa katika siasa. Hata hapa Kenya tulikuwa na watu kama Tom Mboya, wale walikuwa mashujaa katika enzi hizo. Hata Kenyatta mwenyewe, baba wa Rais Kenyatta aliyoko sasa, yeye ndiye alianzisha chama cha Local Government Workers Union. Kwa hivyo mimi siwezi kutishwa na mtu yoyote katika kushiriki siasa, kwa sababu hiyo ni haki yangu ya kikatiba. Ninajua kwamba naenda kuwa seneta wa Kakamega, watu wa Kakamega washanichagua na ngoja tu kuingia katika Senate. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi yoyote katika mambo hayo na siwezi kuchanganya mambo ya siasa na mambo ya uongozi wa wafanyakazi.
Naam, na wauguzi watakuwa wamerejea kazini kuanzia lini?
Tunatarajia kwamba wauguzi watarejea kazini kuanzia asubuhi kesho mpaka labda jioni. Unajua kuna wale wanasafiri, kuna wale wengine wako hapa Nairobi watasafiri leo usiku, wafike wamechoka, labda baadaye wafike kazini. Lakini ukiwapa kesho alafu kesho kutwa, tunatarajia kwamba wauguzi watakuwa wamerudi kazini kwa muda wa masaa 48 kuanzia sasa, kwa sababu wako sehemu mbalimbali. Wajua maandamano yalikuwa yanafanywa sehemu nyingi za nchi. Na kuna kitu moja ambao ningependa kuzungumzia, ambapo nimeona wauguzi wakiniuliza kwamba kulikuwa na ile mambo ya 15,000 na 20,000. Wale wa job group ya chini wanapata 20,000 na wale wa juu 15,000. Tumesikizana na waziri kwamba Januari wakati tunaangalia Harmonized Collective Bargaining Agreement, hiyo ni mojawapo ya marupurupu ambayo tutarekebisha ili wauguzi wote katika job group zote wapate hiyo marupurupu ikiwa ni sawa.
Kwa hivyo ni huduma gani ambazo zitakuwa zinatolewa katika hospitali za umma ambazo wauguzi wanaweza kushughulikia kabla ya madaktari kurejea kazini?
Bila shaka wahudumu wa afya ambao ni wauguzi watatoa huduma zao zote kulingana na mujibu wa Nurses Act. Sisi tutapokea wagonjwa, tutawaona kulingana na uwezo ambao tuko nao, lakini ikifika wakati wa daktari tutamwambia daktari hayupo. Kwa hivyo itabidi aondoke. Lakini kama kuna mambo kama chanjo ya watoto ambao hahitaji madaktari, immunization hiyo itafanywa kama kawaida. Kuna mambo kama clinics labda zile ambazo hazihitaji madaktari yataendelea. Mambo kama maternity ambayo itaendelea kufanya kazi, lakini kama mama anahitaji, unajua pia kufanya admission bila daktari katika hospitali kubwa ni vigumu. Lakini kule hospitali kama dispensary ambapo daktari huwa hawafanyi kazi, kama dispensaries na health centers ambapo hakuna daktari, kule najua kwamba huduma zitarudi kikamilifu kama kawaida. Kwa sababu kama kawaida madaktari hawako katika dispensary na hawako katika health centers. Kwa hivyo hizo zitafanya huduma zao kama kawaida.
Naam. Kauli yako ya mwisho kwa serikali haswa katika kujaribu kutatua huu mzozo kati yao na madaktari ambao sasa ndio wamebaki kwenye mgomo.
Mimi ningeomba serikali itilie maanani sana kujadiliana na madaktari, kwa sababu madaktari ni watu ambao ni watoto wao, ni marafiki zao, ni mabibi zao, ni mabwana zao na ni mandugu zetu. Waweze kukaa na hao chini, wazungumze ili wapate suluhu kwa mambo ambao madaktari wanauliza. Ikiwa serikali haitafanya hivyo, basi itaonekana kwamba hawajali wananchi wa kawaida wa Kenya.
Naam, asante sana Seth Panyako ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wauguzi humu nchini akiwa anatueleza kuhusiana na maafikiano ambayo yameweza kutiwa saini hii leo kati ya wauguzi na baraza la magavana. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo na Kurunzi ya leo siku hii ya Jumatano. Tukutane kesho panapo majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe, usiku mwema. Asante.